Mgeni rasmi, baraza hili linampongeza Dr. Samia kwa kutoa fedha za ujenzi wa ofisi za machinga nchi nzima. Na sisi mkoa wa Kagera tumeshuhudia kupitia umoja wa machinga Shiuma wameanza ujenzi katika manispaa ya Bukoba wa ofisi yenye thamani ya shilingi milioni 35. Hii ni kazi ya Dr. Samia Suluhu Hassan, na kwa sababu asilimia kubwa ya bodaboda na machinga ni vijana, sisi kama baraza la umoja wa vijana hatuna budi kumpongeza Dr. Samia kwa kazi hii kubwa aliyoifanya. Ndugu mgeni rasmi, sisi kama baraza tumeazimia pia kumpongeza Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kutoa ajira. Tumeshuhudia katika ajira mbalimbali zilizotangazwa. Mpaka jana tulikuwa tunafanya utafiti. Mkoa wa Kagera vijana walioajiriwa hapa ni zaidi ya 270 katika ajira hizi za 20,000 ambazo zilikuwa ni ajira za kada ya ualimu na kada ya afya. Na naamini wapo watu wengine ambao wamenufaika na ajira hizi ambazo hatujazibaini. Naomba tumpigie makofi ya kutosha Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini jambo lingine, tunampongeza Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuboresha mazingira ya demokrasia nchini. Leo tunashuhudia Watanzania wa vyama vya siasa, mashirika ya kibinadamu, sui za haki za kiraia, wote wakitoka, wakipaza sauti, wakishauri namna bora na nzuri ya kuendesha nchi yetu. Hii ni kazi ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Japo tumeshuhudia baadhi ya wanasiasa wakitumia nafasi hii vibaya, lakini Dr. Samia Suluhu Hassan ameendelea kuwa mkomavu katika jambo hili, na sisi kama baraza tunampongeza na tunamwambia mama endelea kuchapa kazi. Jambo la mwisho, ndugu mgeni rasmi, Dr. Samia Suluhu Hassan tunamshukuru kwa kufanya mageuzi makubwa sana katika miundombinu. Tumeshuhudia fedha mbalimbali za miradi zikiletwa, na mkoa wa Kagera sisi ni wanufaika. Fedha imeletwa nyingi kwenye mashule, kwenye sekta ya elimu. Fedha imekuja nyingi kwenye afya. Fedha imekuja ya kutosha kwenye miundombinu ya maji. Tunashuhudia maji, mabomba na matenki yakijengwa kila sehemu. Lakini fedha imekuja, na mwaka huu Mheshimiwa Mbunge mmepitisha bajeti kubwa sana katika upande wa TARURA na TANROADS. Hii ni kazi inayofanywa na Dr. Samia Suluhu Hassan, na wanufaika wakubwa katika ujenzi wa miradi hii ni vijana hawa walioko mbele yako. Naomba tumpigie makofi ya kutosha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa haya niliyoyataja, ndugu mgeni rasmi, sisi rai yetu kama umoja wa vijana, bahati nzuri katibu amesema, na mimi katibu nikuhakikishie, haya ambayo umetushauri yote tumeyaandika na tunaenda kuyafanyia kazi. Tunaenda kuyafanyia kazi. Ndugu mgeni rasmi, tunaomba tutoe rai. Rai yetu ya kwanza naomba niitoe, na hii message iende vizuri sana ndugu waandishi wa habari, kwa viongozi wa serikali waliopewa dhamana na Dr. Samia Suluhu Hassan, waliopewa dhamana na Chama cha Mapinduzi, kwa sababu mkataba uliopo ni kati ya Chama cha Mapinduzi na wananchi. Leo tunao viongozi katika mkoa wetu, si wote lakini baadhi wamekuwa wakwamishaji wa shughuli na kazi nzuri anayoifanya Dr. Samia Suluhu Hassan. Na sisi umoja wa vijana, kwa sababu tumeaswa hapa kwamba hiki chama ni chetu, na sisi tupo leo, tupo kesho, tupo kesho kutwa. Kwa sababu hiyo lazima tukilinde kwa nguvu kubwa, kwa wivu mkubwa chama chetu. Viongozi wa namna hii sisi umoja wa vijana hatutokubali kwenda nao, kwa sababu wanalipwa mshahara na serikali hii, wanapewa kila kitu na serikali hii. Wajibu wao ni kuhakikisha wao ndio wanakuwa mstari wa mbele kuyasema mazuri yanayofanywa na Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye maeneo yao. Mheshimiwa Mbunge, tumeshuhudia miradi hii na fedha hizi ambazo anazileta Dr. Samia hawazisemi mpaka ninyi wabunge mje mfanye ziara, mfanye mikutano ya kuanza kuwaeleza wananchi, wakati wao ndio wako humu kila siku wanashinda na wananchi, lakini hatuoni wakitoka wakisema, lakini kutoa makala mbalimbali za kuwaelimisha wananchi na kuwaonyesha kila ambacho anakifanya Dr. Samia. Na sisi kama umoja wa vijana mkoa wa Kagera tunakubaliana kwa kauli moja kwamba tutaendelea kuwafuatilia viongozi hawa Lakini pia hatutokubali kuendelea kusimama na viongozi hawa. Tutapaza sauti kwa sababu na sisi tunaingia kwenye vikao vya maamuzi. Jambo jingine, ndugu mgeni rasmi, yako mambo ambayo ametueleza katibu, ambaye hapa amekuja kumwakilisha katibu wetu wa mkoa, na katibu wa mkoa kwenye baraza hili ni mlezi. Naomba nikuhakikishie ndugu mgeni rasmi kwamba haya yote ambayo katibu wetu umetupa tutayasimamia, likiwemo hili la kuanza ziara. Kabla hatujafanya baraza tunakuja siku moja kabla, ili angalau tufanye shughuli za kijamii, tupite mitaani, tupite maeneo tofauti tofauti, tuonyeshe kwamba Chama cha Mapinduzi kipo kazini.